Okay. Niko mitaa ya Fukuchani, nikiwa naelekea kwenye makazi ya Wareno ambao kwa sasa ni mabaki kama unavyoweza kuona kibao hapo kinanielekeza mabaki haya ya nyumba za zamani ambazo walikuwa wakiishi Wareno miaka
Yaani hili jengo linasemekana alikuwa anaishi Wareno
Halo, salamu alaikum.
Wareno.
Salamu alaikum.
katika karne ya 16.
Anakusikia mimi, salamu alaikum.
Na wakati hili jengo walikaa hapa zaidi kwa kufanya nini?
Halo?
Ile makazi yao kwa kuishi, kwa sababu ni ardhi ambayo ilikuwa na inakubali sana kwa vitu vya kulima lima, mambo ya crops, rutuba yake.
Rutuba
Kwa hiyo wakajenga hili jengo, na hili jengo ukuta wake ilikuwa ni mita 7 kwenda juu, lakini sasa limeanguka kutokana na ule wakati mkubwa amechukua.
mita 7.
Na vile vile zile tundu zile zilitumika kwa ajili ya kufanyia usalama, kuangalia wale maadui, na endapo maadui wanapokuja basi wanawaona. Kwa hiyo alafu
Kwa huku mbele kote kichaka chote kilikuwa hakuna.
hicho kichaka kimeota juzi juzi, lakini kwa kichaka hamna hicho. Na huo ukuta ulikwenda mpaka juu ya kilima huko, ukazunguka mpaka kuna konji ya barabara huko, ndio ilipoanzia huko.
Huku tutapoenda tutakuta hiyo sehemu ambayo.
Utakuta ukitokea huko utaikuta sehemu na huko ndani
Kwa jengo hili limejengwa karne ya 16 au lilikuwa linatumika karne ya 16 lakini limejengwa karne za nyuma kidogo.
za nyuma kuanzia 15 mpaka 16 ndio alipokaa hapa Wareno. Na sehemu hapo ilikuwa wenyewe walikaa kwa ajili ya kuweka mambo yao yale ya vinywaji vinywaji,
Salamu alaikum.
Kustarehe.
kustarehe. Na chemba hiyo hapo ilisadikika ilikuwa anaweka silaha zao za kuindia, za kupigana na maadui katika wakati huo.
Ngali salama kwanza. Ndugu Mungu salama alhamdulillah marhaba. Na ali mpaka muda unashukuru Mungu ni wa mkuu haba.
Na hiyo milango walipoijenga walichukua makoral kutoka pwani na baadaye akachanganya na mawe ya kawaida kutoka chini ardhi ambayo alichimba. Na sehemu kama zile pale waliweka vibatari kwa ajili ya kupata mwangaza ndani ya hili jengo.
Hivyo.
Alafu chumba choko wenyewe walikia mambo ya kuhifadhi mambo ya vyakula kama mtama, banana, hizo ndizi, muhogo, viazi na kadhalika wakati huo.
Okay. Kwa kama store ya chakula.
Na chumba hiki hapa ilikuwa ni chumba ambacho ilikuwa na kao ambao watu wanaolinda hapa, ma security ambao walikuwa wanalinda hapa ni watu wawili, lakini ilikuwa wanaingia kazi tofauti asubuhi na jioni.
Kwa shift. Okay.
Na hili jumba lilikuwa lina paa, lakini hilo paa sasa hivi lishaanguka kutokana na wakati mkubwa uliokuwapo. Kwa hiyo lilipoanguka bado mpaka nyewe sasa hivi hajaliezeka hilo paa.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana hii sehemu ilikuwa ina nyumba nyingi nyingi tu, lakini hapa ndio ilikuwa kama ndo makao makuu.
Hapa ilikuwa ndio makazi yao makuu, kwa sababu walijenga majengo mawili, hili hapa na jengo lipo Fukuchani hapo skuli maili hapa.
Sasa ukuta wa kuzungusha kote mpaka kule, kwa nini waliweka ukuta mkubwa hivi?
Kwa sababu hili walizungusha kwa ajili ya kucontrol hii sehemu, ili wale watu wasiweze kuichukua ile sehemu, iwe wanayotawala vyeo tu hapa sehemu watu wana kijiji zao.
Sawa sawa. Na kuna jengo moja nimeliona hapa njiani wakati nakuja ile.
Ndio hapo kuanzia hapo lilianzisha pale ikazunguka mpaka juu ya mlima limepanda ndo mpaka hii.
Okay.
Ilikuwa ni jengo kubwa sana, na hapa ilikuwa sehemu hiyo nasema mapokezi.
Kwa baada ya kutoka hapa ndo wakaenda kule Stone Town wakajenga ile ngome kongwe pale.
Wakajenga kwa mikongwe kule mpaka huko Fukuchani.
Okay. Na Wareno walitolewa huku muda gani?
Hapa inasadikika walitolewa kuanzia karne ya 19 unalipotolewa, kwa sababu wenyewe na kijiji walikuwa wanatawaliwa, walikuwa na bora waondoshe kuanzia karne ya 16, lakini waliondosha kwa kutumia ile mikataba ilikuwa ya amani kabisa. Na hiki hapa ni chumba ambacho ilikuwa nakaa kiongozi wao, yani king, na ilikuwa nakaa queen, mfalme. Na
Kwa hiyo wenyewe mlijua kwamba hapa alikuwa anakaa king na hapa alikuwa anakaa queen.
kwa sababu tumepewa hizo historia na wazee wetu wa zamani, na wametuhadithia.
Okay. Hamna ishara yote ya kuonyesha kwamba huku ni queen, huku ni king.
Naona vyumba vyote viko sawa, lakini nilikuwa nasema anakaa kama
Iko sawa. Mimi naona kuna tofauti hapa, kuna square pale, kuna zinaweza zikawa zina maana yote hapa.
yani square hii.
Hii hapa hii chumba hichi kina square, pale kuna
Ilikuwa na maana kwa sababu hapa ilikuwa anaweka nini? Hicho kibatali, huko anaweka kama ule mshumaa ule. Yani ni kutofautisha huko kwa falme na huko kwa.
Na huku ni kwa Queen.
Sina haja ya kumpigia simu. Itakuwa sina haja ya kumpigia simu basi.
Hichi ndio chumba cha Queen.
Na hapa ilikuwa ni jiko, ile kule ni choo. Ilikuwa kuna tundu kule, lakini sasa ndio wenyewe tia mawe kwa ajili pa kufukia, kwa sababu ni hatari watoto wanakuja
Moja gani moja gani? Moja yangu moja yako.
Kucheza cheza.
kucheza cheza.
Haya.
Kwa hiyo haya mawe yote ni yamebomoka kutoka kwenye ukuta.
Ya kwenye ile kuta kwa ile yote yameanguka.
Haya.
Ah, okay.
Sababu lishachukua miaka mingi sana.
Basi haya inshallah. Haya, nitampigia simu zaidi haya.
Na vipi kuswitch kisima?
Iloko pango. Hilo pango Wareno walitumia wakati ambapo wanajenga hili jengo na wakati ambapo ilikuwa wanako.
Upige hodi. Na hii kupiga hodi ni kama mfano wa nyumba vile.
Kwamba unatoa taarifa mimi nipo.
Bwana hodi inakuja. Sasa kwa pengine kuna maana mbili.
Maana nimefika pale mara ya kwanza nikataka kushuka nikaona kidogo kwanza, hebu ngoja kwanza niulize kwanza wenyeji niweze kupata
Na ilikuwa unapiga hodi kwa maana mbili. Kilikuwa naitumia watu kama ni sehemu ambayo wanakwenda kuoga. Sasa unaweza kumkuta mtu kwa pengine hayuko vizuri.
au labda kuoga janaba haifai.
Jengi ala ya haifai. Kule kwenda kabisa leo usikurubie sasa kule kwa siku hiyo. Na mpaka sasa usikurubie. Mila hiyo ipo. Alafu vile vile kuna watu wazee wetu wanatuambia sasa ilikuwa unaweza kuwakuta watu wanasukana kabisa kwenye miji kubwa lile wametulia.
Pale penye maji pembeni
Wale pembeni ule katika zile kando ya mawe mnaweza kuwakuta viumbe mle wanasukana arabu, lakini wale wanakuwa majini meupe kabisa.
watu wamekaa na
Sasa unajuilisha unapokuja huko.
kwa lazima wao utoe taarifa
Sasa unaweza kuona wale ukashituka kwa sababu maumbile yao yako tofauti.
tofauti.
Sasa ilikuwa sababu mbili kuu ambazo zinapelekea wale wapige hodi au kukodisha ni hizo. Unaweza kumkuta binadamu mwenzio labda yuko vibaya au viumbe wengine.
Kwa ukakuta viumbe vingine.
Na utaratibu wake uwe safi kabisa. Usifanye mambo yako baadaye unakwenda pale basi wengine wanadhurika.
Kwa hiyo kwa lazima ukifika upige kuu
Upige hiyo ni utaratibu unajulisha hodi hadi hodi.
mara tatu.
Sasa wengine kama kuna watu wanaitika tu pita, au kama watu watakuwa hawako vizuri wanajitengeneza tu.
Sawa sawa.
Lakini kwa upande wa historia lile pale, historia yake ni hivyo. Kuna kauli mbili, wengine wanakuambia kwamba ile ni sehemu ambayo wanatoka safari zao tu na watu wanakuja kupumzikia. Wengine wanakuambia kwamba ni nyumba yao kukaa kabisa.
Ya kukaa kabisa.
Sasa lakini nakwambia kwamba historia yake nzuri kabisa vile ilivyo sasa. Basi lakini limeanzishwa mwaka 1000 ni hiyo karne ya 14 na 15.
Na kuna mtu adasha kudhurika pale kwenye kile kisima?
Kwenye kile wamedhurika kwa siku hizo, wamedhurika sasa.
Wengi.
Wengi wamedhurika kwa sababu wengine wanaweza kwenda kule wako vibaya, lakini yale maji baada ya kutaka kuyatumia tu yakapiga rangi kabisa kama nyekundu ya damu tu. Wakirudi pale wengine wanapata maradhi madhara huko, kwa sababu wale wanakuwa wanawadhuru, walikuwa wanawadhuru kabisa pale jini. Wengine wanapoteza fahamu, ni wanapoteza maisha, wengine wanakuwa wanahangaika kwa kuhangaika sana, wengine wanapoa kwa madawa haya na yale, kwa sababu watu wa sasa tofauti na zamani. Wengine wale wazee wa zamani ilikuwa zaidi wanajua zaidi zile dawa za mamiti, dawa ya kufukuza nini, walikuwa wanajua zaidi. Lakini ndio sasa hivi wale watu sasa hivi Mungu amewahitaji hawapo.
Hivi na wale Wareno ina maana wao walikuwa wakitumia hicho kisima, wao walikuwa wanagonga hodi au wao walikuwa wanafanya tu kawaida?
Wale Wareno kwa suala ya kupiga hodi walikuwa hawana sana, kwa sababu wale Wareno wako tofauti na sisi, kwa sababu wale wana kama mfano wa wazungu tuseme. Sasa wale wenyewe na baadhi ya wazungu mpaka na hao Wareno wengine wenyewe wanaweza kuja pale ukakuta wana chupa zao. Ilifikia hatua Wakanakuwa tunaona sasa wengine wanakuja vijana tuko vidogo, sisi wenyewe kama tunapata pata vile vidogo vidogo, basi kutaona wanakuja na chupa zao pale, wakafika mle wanaika chupa kwenye maji ndani, sijui wanaika asali au vipi, kuoneka kama kitu vile. Baadaye ile chupa inakuwa na rangi, mnaiona hasa ina rangi rangi, inakuja na rangi rangi, baadaye anakwenda haraka haraka anaifunika.
Inabadilika.
Sasa ndo wengine wakasema wanakuwa wanatega jini, sababu wale kidogo wako tofauti, si sana kudhuriana, kwa sababu wale wana utambuzi fulani kulinganisha na sisi.
Sawa sawa. Sawa
Wale majini wana utambuzi wale, kama wana si sana kudhuriana, kudhurika kama na wale. Kwa hiyo wale wana ujanja wa kuweza kuwa tega tega.
sawa.
Ile swala la kwamba kuwaogopa sana wale na zile mila zilikuwa kwetu sisi kwa Waswahili zaidi, au sisi ni wakazi wa humu ndio ambao walikuwa tuko kama vile, lakini kwa wakati ule kule ilikuwa wanatumia kama ni nyumba yao wale, kama ni nyumba yao.
Sawa sawa sawa.
Na nyumbani mwao walikuwa wanakaa.
Au kuosha nguo zao, lakini hapo zamani hayo maji ilikuwa yako fresh, yani fresh water, lakini sasa hivi yamebadilika, yana chumvi chumvi, lakini sio sawa kama ilivyokinga na maji yanategemea yani kijana huko anajaa, yani akitoka na huko anatoka, lakini
Sasa hivi ni yana chumvi. Kwa kule pwani yakijaa yanajaa, yakitoka kwa anatoka.
yanatoka, lakini ndo hayatoki yote moja kwa moja hayo maji.
Nyie mmegonga hodi au mmeingia tu? Mnagonga hodi. Kwa mkishagonga hodi mkiona kimya mnaingia.
Sasa haya kidogo sasa hivi
Kwa
Mahaba
maji mafu kidogo, tunasema maji mafu kidogo mafu, na mafu yenyewe kutokana na mabavua. Kuna mabavua mengine yanakuwa maji yanaenda sana, mengine yanapungua.
yanatoka
Sasa kwa hiyo anapokuwa yanaenda sana pale makubwa, ije linafunikwa sasa lile jiwe kubwa lile.
watoto washawahi kupotea humu wakiwa wanaogelea?
Na weshazama sana, weshazama sana sana, wanazama sana, washafariki.
Watoto wa
Asalamu alaykum.
ili pango linaloitwa pango la nini?
pango la chueni
Pango la Chueni. Yo. Nyie mwogopi kupotea huku? Kwa kila siku lazima mje kuogelea hapa.
Kila siku tushazoea.
Hamuumii kwenye mawe? Kwa hiyo kuliko kwenda pwani kule kuogelea, bora mje kuogelea hapa.
Haya, inshallah.
Na la ukubwa gani kwenda huku hivi ndani? Wewe vipi, unaogopa kuogelea na dada zako? Eti
Ala mwende vizuri, msijeteleza umwe.
kwenda hivi ni la ukubwa gani pembeni huku? Kwa mfano mita 5 kwenda hivi.
mita 5
Na huku
kwa sababu ndio mtandao kupanga kwingine.
kwa kuna haja ya kugonga hodi au?
Hapo hapo haina haja. Ukishafika tu hapo.
Shashuka tu.
Kule kuna simama kule kwenye mchanga kule ndio.
Unataka kirefu sana au kidogo, maana unaweza ukaruka hapo.
Lakini hamna mawe mle. Lakini mawe yenyewe hayako chini sana kutokana na uhaba wa maji kidogo.
Unaweza ukaruka ukajikuta umegonga kwenye jiwe. Marefu sana au pafupi?
Sio parefu sana kiasi.
Maana unaweza ukaruka ukajikuta umegonga kwenye jiwe. Kweli ana ladha ya chumvi.
Unaona? Labda kutoka kutoka.
Kama chukuliwa kamera moja.
Adamu ichukule.
Kwenye naogelea we. Kwa sababu naona kuna nyufa hapa kwenye hizi.
Hizo kreki zimo, lakini hizo tangu siku hizo zimo hizo.
Tangu kitambo. Zipogo hizi. Ah, okay. Ah, pango ni kubwa kidogo. Ka swimming pool fulani hivi amazing. Yeah. Yeah. As you can see.